You're looking good.
Ah, thank you man. What it do, what it do?
Mpendeza, sneaker ya dunia nzima man.
Thank you. Hatari sana bwana.
Ushanielewa?
Hivyo baba.
Umejipanga. That's what I'm talking about.
Kama hivi nini?
Unajua kijana mtanashati kama wewe, of course unajituma kwenye kazi ambayo unafanya, mishe zako siku wiki nzima pia unafanya vizuri, lakini pia una maintain kuwa na muonekano mzuri.
Umeona? Ah. Yeah, sure. Kabisa kabisa.
That's important.
Kabisa kabisa.
Ushanielewa? Hiyo ni muhimu sana. I got my boy DJ Summer kwenye moja na mbili, of course, check him out right now. He's on Instagram at DJ Summer TZ, and that's how we do it. Unaweza ukacheki pia na comment yako kupitia facebook.com/eatv.tv. We live muda huu na chat na wewe pia kwenye Facebook juu ya issue yote. Bill Sepenga, issue ya kwanza ambayo nataka kudiscuss na wewe leo katika zile tano za kwanza ambayo nataka uanze nayo ni issue ya dada zetu bana.
Yo, my man, what inakuwaje baba? Eh. Eh.
Dada zetu inasemekana kwamba kwa sasa ndo wanavuta, wanakula vijiti zaidi kuliko hata wanaume.
Eh. Eh.
Yaani dada zetu ndo wanatumia sana marijuana, wanavuta sana bangi kuliko hata wanaume kwa sasa, na hata waoni aibu kukuambia kwamba wanachoma.
Ah, we.
Umeona bana?
Ah, we, hiyo sio mchezo bwana, siku hizi bebe.
Ya kwanza hiyo, niambie.
Ah, hiyo sio ya kwanza. Hii bebe tuko mjini mjini bwana, bebe zinajichoma sana mshikaji wangu. Ah, sasa hivi bwana unajua hata maniga hawajichomi vile.
For real.
Bebe inatoa kitu kama inakula fegi baba. Hatari.
Sasa uvutaji wa bangi kwa wanawake haiwafanyi kwa namna moja ama nyingine wakawa wanapoteza hisia fulani labda za mapenzi kwenye swala zima la ngono?
Afu no.
Au bangi na react vipi kwa wanawake tofauti kwa wanaume?
Ba
Kwa sababu wanaume wanaweza kuwa wanavuta bangi afu game lake linakuwa refu, si ndio?
eh. Eh.
Kwa dada zetu game lake linakuwaje? Kwa wale ambao ushawahi kuwa karibu na dada yoyote labda ambaye anakula kitu labda anavuta kaya nini, anavuta bangi, unaweza ukamuuliza hivi game lako likoje? Wewe unakuwa una hisia sawa na mtu mwingine ambao hali vijiti na issue zingine kama hizo. Afu utanicheki kwenye Facebook. Hey, tuanze na zile tano.
Eh bwana, zile tano bwana. Mimi naomba sasa hivi tunaingia Ikulu kabisa au vipi bwana?
Okay?
Ikulu ya Masharobalo pale tunadondoka. Umeona bwana? Tunakutana na President bwana Rahim Nanji, bwana Bob Juniour.
Yeah. Yeah.
Hatari bwana watu, oh, ndio kaachana na wife nini. Kuna lingine limetukuta la kutukuta.
Uh-huh.
Ah, tukasema bwana poa, kuna picha picha kweli, picha sawa picha.
Uh-huh.
Hii bwana sikiji audio tumekisikia kama kamwimbia mwanamke hivi nyimbo alafu kataja jina kabisa.
Ah.
Eh, kimetufikia baba.
Bebe mwenyewe.
Eh.
Sama una hiyo au tuisikilize?
Sasa hebu iguse bwana mzigo.
Asante. Ngoja Sama anarekebisha tuone kama zote tukaisikiliza au tunayo tayari. Yeah. Leo of course ana zile tano of course kutoka Bill Sepenga right now kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah.
Asante sana kwa J Hustler House of Switch, dondoka hapo Mwenge of course kuanzia kesho pia mida fulani hivi asubuhi saa 3 saa 4 kwa ajili ya muonekano wako tofauti wa weekend hii. Bill, what's happening?
Yeah.
Bob Juniour anamwimbia sana Sapna. Sapna ni miongoni mwa video models, video vixens maarufu sana ambao wameshawahi kutokea kwenye video nyingi za Bongo Flava miaka kadhaa iliyopita.
Hicho kama kimeliki fulani hivi. Eh. Eh.
Ila sasa hivi sijui alikuwa wapi huyu mtoto.
Ndo kama kaibuka, lakini Sama iguse audio tu ilotufikia bwana tusikie.
Okay.
Ninapenda sura yake, naipenda tabia yake, napenda tabasamu lake, hulalala. Ninapenda cheko lake, ninaipenda sura yake, ninaupenda upole wake, hulala. Ananyong'onyeza kimahaba, naniweza na jicho nankonyeza, hulala. Anajua kunchombeza, ni mtamu zaidi ya pweza, na kipimo changu cheza, ulalala. Mixa muwindi, mixa mnyamwezi, kweli Sapna hawakuwezi, hawakuwezi. Mixa mwindi, mixa mnyamwezi, kweli Sapna hawakuwezi. Ooh, ooh, la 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 la, sexy sexy, yeah. Pretty pretty, yeah.
Yes, it's about time. It's about time Bob Juniour atoe rekodi mpya. Toka ametoa rekodi na Chameleone, tumekuwa tukimiss kidogo kwenye Bongo Flava, but miongoni of course mwa wasanii wakali na maproducers wakali kwenye Bongo Flava.
Eh.
Shout out kwake Bob Juniour, anamwimbia Sap na mtoto fulani hivi amazing kama ambavyo unaona kwenye ngoma kamtaja.
Kamtaja yani hajaitoa, nasikia imeliki tu yani watu wameipata wameenda nayo. Sasa watu wanatumia vipaji kama hivyo, sasa mtu anatumia kipaji kutongozea. Sasa nikajiuliza mtu ukiwa unatengeneza majeneza, mabebi unaweza kumpa zawadi gani baba? Eh? Ah, wewe bwana eh.
Labda akifiwa na wazazi. Niambie.
Labda hivyo. Umeona bwana?
Yeah.
Sasa katika unakumbuka juzi tuliongelea kuhusu bwana Nisha Baby, si wewe waachie bwana. Vijana wanaishi waishi, wakasema eti mimi mapenzi na Serengeti Boy sitaki.
Yeah.
Sijui Insta mapenzi siataki. Ah, sasa juzi tu haijapita hata siku 4 baada ile mitikasi yetu tulikuwa tunapiga story hapa. Mzigo huo.
Katuonyesha Ngorongoro boy wake.
Ah, hadi kwenye bio juu kaandika kabisa. Sijui in love with nani nani, ile jina sijalishika vizuri.
Huyo hapa.
Eh.
Ah, Nisha naye pia.
Na Mnyamwezi kavimba pale juu kwa DP.
Huyu ndo Mnyamwezi, huyu ndo Serengeti boy wa Nisha babe.
Ah. Eh.
Sasa Nisha, ulikuwa una mind nini mambo ya Wolper wanangu? Nakati wewe pia uko kwenye barabara hiyo hiyo.
Ah. Labda alikuwa hajapata.
Uko kwenye daladala hiyo hiyo, wewe unakaa siti ya nyuma tu, lakini mwisho siku wewe na Wolper gari moja.
Afu kama upepo hivi, vijana na upepo sasa hivi, mdogo mkubwa mkubwa mdogo, zinaendelea kwa watu wengi sana.
Vibenteni sasa hivi bora usikue tu.
Ah, wana shine sana bwana. Hey, Mixer kuna video katutilia pale. Anafanya vitu vingi sana na Mnyamwezi. Wa.
Yes, huyu ni Nisha baby bwana na boyfriend wake mpya ambao ni Kibenten. Kama unakumbuka siku chache zilizopita,
Aliponda.
si Kibenten kingine chene Serengeti boy huyu au
Umeona? Yeye anakwambia Ngorongoro.
huyu Ngorongoro?
Sasa hiyo Serengeti hiyo Ngorongoro kote sisi wanakaa wanyama tu.
Sasa wao wanatidi wote.
Ah. Ona hii vitu vingi sana. Mambo ya zalani sema dada zetu hao wakija kuolewa baadaye watajuta hivi vitu vinabakigi kwenye memory. Unajua siku hizi digital bwana, vitu havifutiki. Mtu sana akikumbuka mafaili ya nyuma na mbona alikuwa anafaa vitu vingi sana.
Sana.
Bwana.
Matatizo baadaye yanakuja kunanilia haya. Lakini naona kama Nisha akaridhika.
Ah, asinazaga hivyo hivyo tu, mapenzi mapya matamu sana.
Si ndio? Unajua vibenteni vina nguvu sana. Vibenteni unajua vina kazi 24 hours kama.
Kufanya vitu vingi. Asema uko mbele mbele na kwenda vijana wataumwa sana kansa za midomo.
Kwa nini?
Ah, sasa sinabidi piga sana deki fulani tiles zinabaki safi.
Chumvini sana eh? Benteni wanaweza sana chumvini eh?
Ah, lazima sasa wewe una kitu una nini? Wewe check bob tu.
Una gari una nini lazima ukae sana chumvini mwanangu. Ni shai lakini utaumwa.
Alafu hizo kama baby ikipigwa simu tajiri unanyamazisha, tulia. Nyamaza. Unanyamaza kweli. Mtu anaitana baby I love you, love you too, inabidi wewe utulie tu, relax bwana.
Mama.
Ah, wewe hatari.
Si unataka hela ya nguo?
Ah, utafanyaje tena, ndio hivyo. Sema tuachane naye. Asa bwana juzi demu nani naye hapa sikaja akasema mimi niko single sijui nini.
Na hiyo official.
Eti yuko single bwana. Si alisema hapa?
Kumbe alisema ameachana na nanili bana na Moni Central Zone.
Ah bwana, kumbe ameachana na nani na Moni. Asa kumbe kuachana na Moni bwana.
Kumbe
Watu hawana huruma mshikaji wangu. Mwaneta alipata matatizo, alitekwa, alifanya nini?
da.
Bwana ikasemekana kwamba kisa nini bwana, unajua demu anafanya vitu vyake, alikuwa kuna video ya nani ya Mo Music kama anapiga piga makeup au vipi bwana. Sasa anamwambia Moni kaisi kama baby inapita na Mnyamwezi na Mo Music.
Ah.
Kaisi kama anapita naye hivi bwana.
Ndio hii hapa Mo Music anapigwa makeup.
Zile kuandika andika baby wangu na kama Moni zikampanikisha hivi. Ah.
Namuona hapa makeup ya dunia nzima.
We, sasa ile mtu unaambia Moni alivyohisi kwa mtu ulivyosema na inasemekana kaisi kama Mo Music kama kapita naye yule manzi.
Mo Music ameweka hapo eh. Baada ya kupakwa makeup na yaka moto nikakupaka na mimi vitu fulani nyumbani.
Akapaka vitu vingine. Umeona bwana?
Basi wamepakana.
Ah, sio mbaya lakini sasa dem kama huyo, lakini unaweza kutaa wanaita ligi wenyewe, lakini kuna tajiri amekaa pembeni anawaangalia tu watoto wanavyohangaika hangaika, wao wanamweka kama DP hivi, wao wanamweka WhatsApp, wanamweka kitandani unakuta. Ila inasemekana, mimi sijui hiyo, nimesema tu mzee wangu au vipi bwana?
Wewe. Ni shai sana mwanangu. Wewe unamweka DP, wenzako wanamweka kitandani.
Wao wanamweka DP, yeye anamweka kitandani.
Ah.
Sasa hii maana yake nini? Dem kama anawachanganya hivi Wanyamwezi, ila inasemekana bwana, sio kweli vile vile bwana, labda tu malumbano lumbano ya kimapenzi yale nini, umeona bwana.
Yeah, hivyo. Ni story tu ambazo zinasemekana bana.
Lakini kama amemtekea sio fresh bwana. Ah, hii maana yake nini bwana?
Bana Moni Central Zone yo.
Mwanza na Dodoma hiyo ubishi.
Okay.
Watu wa Dar es Salaam kama tunawaangalia tu hivi. Unajua wewe leo. Ah. Naona bwana hatari sana lakini.
Bas, noma sana mwanangu. Da.
Sema mambo bwana ya nani haya?
Haya ndio maisha lakini ndio hivyo.
But
Sasa umeona bwana, kuna mtu mwingine naye bwana Jike Shupa bwana.
Jike Shupa bwana record label yule sasa hivi. Mtu mkubwa sana.
Ana msanii wake anaimba nyimbo gani ni Singeli.
Eh.
Anaitwa sio mzee wa Bwax bwana, naye amemkuta kumkuta bwana.
Okay.
Inavyosemekana.
Kana ki.
Umeona bwana, alikuwa na tajiri kama tajiri labda kumweka mjini nini, kuendesha endesha mandinga nini, maisha mazuri.
Eh.
Umeona bwana, anapangiwa nyumba nzima.
Hivyo.
Umeona bwana. Sasa bwana, dada yetu kuna mshikaji anapendana naye.
Eh. Eh.
Mshikaji anaitwa Monteli sijui.
Ndio huyo hapa.
Umeona bwana? Ndio Mnyamwezi huyo. Kama
Kafanana Dickson Msami eh.
umeona?
Eh.
Sasa bwana, inaambia bwana jamaa sikuona bwana, mbona afu mapenzi hadharani na mchizi.
Eh, nimeona madenda denda hayo hapo eh.
Si unaona watu kitandani nini?
Mshikaji Pilet nini? Mnyamwezi.
Sasa hivi mjengoni pika, pakua, pakua, pika. Sasa tajiri si unaambiwa kama hindi.
Eh.
Akasitisha huduma. Hiyo watu wamesitisha huduma.
Mama yangu. Kachukua gari paka
We kachukua dindinga sasa hivi hivyo yani hadi mjengo si tuangalie tu baada ya miaka miwili ilolipo itakuwaje, kama mtu atarudi kwenye chumba kimoja, atarudi kwenye chumba kimoja au atarudi home.
kodi ya miaka miwili Jike Shupa ataweza Jike Shupa ataweza kurudi baadaye.
We.
Jike Shupa anajiweza bana.
Sasa hivi ana mapenzi ya dhati na Mnyamwezi ndio maana unajua kashika dada yetu.
Kwani Mnyamwezi ana kitu gani ambacho utajiri hana?
Vijana wana hasira.
Au ndio deki?
Sasa hivi kuna nini tena?
Kupiga deki sana.
Show za maana. Show heavy.
Yaani
We unamaliza kila kitu. Okay. Yaani hata ukikanyaga kabisa mguu msafi unaacha alama ya mguu wako. Vijana wana hatari baba.
Bana, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na Bill Sepenga hapa bado ya TD.
Ya top.
Top in da.
Tapa litapa. Bwana juzi hiyo next door bwana.
Yeah.
Umeona bwana next door watu nyoka nyoka nyoka.
Ah.
Mara kasikia bwana ameenda Mtumbili yeye na Q Chief.
Wapi?
Klabu hiyo baba. Sasa nikaona wako fresh lakini kashangaa bwana mbona mnazinguana tena kwa nini?
Q Chief sasa hivi na TD wako fresh. Eh.
Umeona bwana. Sasa ikabidi bwana nimtafute, nataka niwatafute wote watu wawili. Lakini mmoja kama alikuwa busy hivi Chief au vipi bwana. Nikampata downtown na nikampata mwana mzee bwana TID. Bwana TID wewe inabidi useme lolote kwa sababu Q Chief sijampata, hebu kwa nini mnazinguana sana?
Warioba mwenyewe. Eh. Top in da.
Tapali. Inabidi tuione tu ile clip wenyewe akati nasema naye lolote.
Okay.
Sepenga hapa Sepenga hapa Penga hapa vipi bwana, katika zile winga winga zangu nini nimekutana na mzee Kigogo kama anapiga chanda hivi mida fulani bwana. Chanda kinaitwaje mzee?
Chanda mana. Mimi bana, I had a very late studio session, kwa hiyo nimechelewa kuamka. Lakini nilivyoamka nimekutana na mama akanigongea samaki, kachumbari fulani, salad fulani amazing la figiri nini lina kusympathize, unajua.
Vipi bwana? Bwana.
Kwa hiyo hichi chanda kinaitwa chanda cha Bi Maija.
Hatari bwana, mi lengo la kufuata bwana kujua kwamba kwani TID nani Q Chief anakuchukuliaje au mna tatizo gani? Maana juzi kati nasikia kama kuna tatizo lilitokea club hivi.
Nani?
Q Chief.
Hichi ni nani?
Unamjua Q Chief?
Huyu Q Chief bwana.
Bwana wana Afrika Mashariki TID anasema mjui Q Chief. Kweli?
Kama kuja kuniuliza watu siwajue sasa kama namjua Q Chief, nasema namjua Q Chief bwana.
Q Chief ulikuwa naye Top Band mmembaji nilikataa baba.
Ah, jamaa mmoja ana kipara hivi.
Yeah.
Ana kipara kina shine. I know this guy. Yeah, he's stalking me. Every time he's following me everywhere I go, every maskani I sit, whatever I do, he's asking me a lot of stuff. He's a stalker.
Yeah. Lakini kwa nini mnakuwa mnagombana mnapatana afu nyinyi ni wasanii wakubwa? Uje mpo zaidi ya miaka 15 ila yeye kagombana na wewe.
Mimi sijagombana naye Q Chief. Q Chief anagombana na mimi, anagombana with my lifestyle, with my attitude. Ndio anagombana naye. Mimi sigombana naye.
Kwa hiyo unahisi anaweza kawa na wivu wote au ana nini yote kwako?
Kama nilivyosema earlier, he's stalking me. He's a stalker.
Oh yeah, he's talking you. Eh bwana, basi ndio hivyo bwana, hatutafuti solution wala nini. Next time tumtafuta Q Chief aweze kusema juu ya anavyoichukulia top au vipi bwana?
Q Chief simjui Q Chief nimesema bwana, unalazimisha.
Eh bwana, asanteni sana Afrika Mashariki.
Kama mjui mtu kwani lazima bwana? Let me finish my work.
Oh.
Haya mambo amekupa na nani wewe?
Au vipi bwana?
Haya bana, da. Ndo mzee mwenyewe TID kashaamua kusema bana Q Chief hamjui.
Amjui Q Chief.
Kwa hiyo kama mnajua collab yote ya Q Chief na TDM, fanyeni kama mnanikumbusha hivi ni ngoma gani ambayo ishawahi kufanya pamoja. Maana mimi mwenyewe nishaanza kupata amnesia pia, memory kama nimeanza kupoteza hivi kwamba hao washawahi kufanya kazi pamoja. But anyway, zile tano kutoka Bill Sepenga right now, unaweza kumcheki homeboy yupo Instagram right now
Yeah. At Bill Sepenga.
@Bill alafu naandika Sepenga. Nakumbusha kwamba TID yupo kwenye Friday Night Live tonight, kwa atakuja kunyoosha maelezo juu ya issue nzima kati yake na Abubakar Katwila Q Chief yo. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, niko part muda huu na Halotel. Of course, Serengeti Premium Lights, Light Beer ya kwanza Tanzania yenye ladha, bila kusahau nimevalishwa of course na J Hustler House of Switch. Nilikuwa niko na Bill Sepenga, right my man say.
Yeah.
Bana, asante sana mwanangu. Mauaji yanaendelea au sio? That's how we do it, yo.
Hivyo baba.